Rais Ruto sasa ameelezea kwa nini sababu kuu ya kukutana na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba ni kuzika tofauti zao katika kaburi la sahau na kuganga yajayo, hususan mustakabali wa taifa, kuleta hali ya utulivu na maridhiano kwa kuwahusisha viongozi wote. Lakini kwa upande mwingine, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameshikilia kwamba chama hicho hakitashirikiana na Rais Ruto, huku naye mshauri wa Rais Moses Kuria akidai kuwa ni wakati wa kurejesha ule mpango wa BBI.
Mkutano kati ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto umeonekana kama ukurasa mpya katika siasa za nchi na kuwashangaza wengi kutokana na tofauti zilizoshuhudiwa kati yao katika siku za nyuma. Rais Ruto amekiri kwamba ni kweli alimtafuta Uhuru kuhusu mustakabali wa nchi.
It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in.
Kwa muktadha huo huo, Rais Ruto akisisitiza kwamba ni wakati wa kuziba ufa badala ya kujenga ukuta.
We must continuously build bridges instead of erecting barriers. We must always find it to create more synergy as we move forward.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameonekana kukinzana na Rais Ruto akidai kwamba Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ananyosha mkono wa usaidizi tu na wala hakuna mwafaka wa kudumu.
So we are not talking to you to come into government. We are talking to you because it is necessary for all of us as Kenyans to talk to one another for the benefit of all Kenyans. When you come and visit me, then it is actually me who will tell the neighbors who had visited and what was the neighbor looking for. Ni njaa, ni kiu, ama ni giza imekuwa zaidi.
Naye mshauri wa rais juu ya masuala ya uchumi Moses Kuria alisifia maridhiano kati ya Rais Ruto na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Kuria anasema, namrai Rais William Ruto na Rais Mstaafu Kenyatta kujadiliana na kuongoza nchi na kufufua BBI, kuipa nchi katiba ambayo itazingatia masuala ibuka ya taifa na jamii. Awamu ya pili ya BBI ni ya dharura na haiwezi kusubiri. Pia ilikuwa kosa kubwa kuondoka katika chama cha Jubilee, ila hatujachelewa kurekebisha. Tutaleta pamoja vyama vya kisiasa eneo la Mlima Kenya ndani ya chama cha Jubilee na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa chama. Rais Ruto na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta waliwahi kutupiana vijembe vikali na kuonekana kama ndiyo mwisho wa ushirikiano wao kisiasa. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.